MZIZE tu mwenyewe akamwambia wewe baki Tanzania na kwenda kuchukua mimi tuzo.
Na amechukua. Unaizungumziaje tunzo ya MZIZE?
Roho mbaya tu na ulafi wa madaraka wa engineer.
MZIZE si anaumwa lakini amefanyiwa upasuaji.
Anaumwa nini? Anaumwa nini? MZIZE. Kwa hiyo MZIZE na Hakimu nani anayeumwa? Hakimu kaenda na magongo. Ile pale ni historia, yani ile pale unatakiwa labda wewe hii hapa 2000 na ngapi?
2025.
2070 MZIZE kwa Mungu anamweka haya, amestaafu mpira, anatakiwa aoneshe. Yuko na Infantino, yuko na Motsepe, yupo na Ashraf Hakimu hapa. Na tuzo yake kaishikilia hii. Engineer akachungulia akaona hii fursa hii. Wewe baki. Kapanda yeye pipa kaenda kuchukua tuzo Morocco. Sasa yeye huyo MZIZE yeye atahadisia nini watoto wake? Sawa, ulichukua tuzo, picha iko wapi? Kwa hiyo ule ni ulafi wa madaraka. Yeye anataka yani yeye awe kama malaika katika klabu. Kwa hiyo kuanzia kwenye jezi, wewe mdhamini wa Yanga unamjua jezi?
Sasa wana nia, wana kampuni ile ya nia.
Nia akatokea wapi, nchi gani? Ile si mali ya mjomba ile. Ile mjomba shangazi ile, ile anatoka mfuko wa juu na ingia mfuko wa chini. Hakuna kuongea. Ila wale wamebaki kwenye kitu hichi. Kumfunga Simba.
Simba amefungwa mara kibao na Young Africans.
Na ndio hicho sasa hivi wanachojifichia.